Ile kauli ya ubaya ubwela tunaweza kusema sasa ndiyo imeanza kufanya kazi, na hii ni mara baada ya sekeseke na vuguvugu la usajili linaloendelea katika Ligi Kuu Tanzania Bara kuelekea msimu unaokuja wa mwaka 2024, I mean 2025 2026. Sasa usajili umeendelea kupamba moto, tukiona baadhi ya wachezaji wakihama kutoka klabu zao kwenda kwenye vilabu vingine, huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao walianza na kutoa thank you kwa baadhi ya nyota wake. Nikukumbushe tu haraka haraka nyota ambao tayari wamekwisha ondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka sasa hivi ni Omari Omari ambaye yeye ametimkia kule Mashujaa FC kwa mkopo. Lakini Fabrice Luamba Ngoma yeye ni mchezaji ambaye ameachwa na Simba, lakini Aishi Salum Manula amejiunga na Azam Football Club, lakini Valentin Nouma naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye hatakuwepo kwenye kikosi cha Simba katika msimu unaokuja. Lakini Hussein Kazi, Agustino Kijefa, Kevin Kijili, lakini Deborah Fernandez Mavambo, bila kumsahau nyota wa Kitanzania Bifurubeki, tunamzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala almaarufu kama Zimbwe Junior. Mara baada ya Zimbwe Junior sasa ndio tunaona kwamba kuna vuguvugu kubwa la usajili limejificha ndani ya kikosi cha Simba na Young Africans kutokea hapa Kariakoo. Sasa mara baada ya Mohamed Hussein kujiunga na Young Africans na kuaga Simba, msemaji wa klabu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba tuna kila sababu ya kujipongeza kwa maamuzi sahihi tuliochukua kwa nahodha wetu kipenzi Mohamed Hussein. Kwanza ifahamike kuwa tunampenda, tunamheshimu na hiyo itabaki milele. Ulikuwa ni muda sahihi wa Shaba kuondoka Simba na muda sahihi wa Simba kuachana na Tshabalala. Kwenye hili agano sio Simba, sio Tshabalala ambaye amepata hasara, kila mmoja amenufaika na maamuzi haya. Kwa sasa wataibuka wengi kulaumu lengo lao, kuonesha kuwa Simba tumekosea. Pili, kuwapa faraja waliomchukua, na tatu ni kufitinisha sisi na Shaba pamoja na mashabiki. Ukweli ni kwamba tumepoteza aliyewahi kuwa mchezaji wetu bora sana. Miaka mitatu nyuma, mchezaji wetu mmoja ambaye pia alikuwa nahodha alimaliza mkataba, viongozi wakaona taabu kumwacha. Kutokana na heshima yake tukamwongezea mkataba wa miaka miwili. Kilichofuata miaka yote miwili alikaa benchi, na kama haitoshi, zipo nyakati alisumbuliwa na majeraha na akaacha kucheza, akaenda kufundisha timu ya vijana akiwa bado ana mkataba na wa uchezaji. Hayo yote yalitokea kwa sababu hatukutaka kupokea ukweli kuwa muda wake uliisha, tukabaki naye kwa sababu historia na heshima. Ndugu zangu wana Simba, kwa hii tutembee kifua mbele. Tumefanya maamuzi kwa kuangalia Simba bora ya kesho, wala tusiingie baridi kwa kuwa anaenda upinzani, wameshaenda wengi na kuna maajabu. Kwa hiyo kwa kauli hii ni dhahiri shahiri Shaba sasa ni mwanajangwani. Anamaliza kwa kusema kwamba muhimu sasa ni kuwahimiza viongozi wetu kusajili wachezaji wengine kama Tshabalala au zaidi ya Tshabalala, na hapo sina shaka na viongozi wetu watafanya hilo kwa sababu maandalizi yashafanyika muda mrefu. Kila laheri Kapteni Tshabalala, Mungu akusimamie, sisi tunakupenda sana. Wana Simba tusonge mbele mpaka tuko salama, kwa sababu hakuna kinachotokea bahati mbaya. Hiyo ni ilikuwa kauli ya semaji la Simba. Tunamzungumzia Ahmed Ally kufuatia kile kitendo cha Mohamed Hussein Zimbwe Junior kujiunga na wanajangwani. Vipi kwa upande wa pili, Simba wanatajwa kwenda kukamilisha dili la nyota wa Kitanzania. Tunamzungumzia Feisal Abdalla Fei Toto kama kulipiza kisasi cha usajili wa Tshabalala kujiunga na wanajangwani. Vipi wewe mdau, vipi shabiki, una maoni gani kuhusiana na jambo hilo? Basi nikutakie wasaa mwema, lakini pia tuandikie maoni yako kwenye eneo la comment kuhusiana na taarifa hii. Cheers na wakati mwema.